Assalamu alaikum ndugu watazamaji wa kipindi cha Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu kinachopatikana kwenye YouTube yetu online. Mimi naitwa Dr. Ntamba na Mungu ambao najishughulisha sana na masuala ya tiba asilia Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia katika kufanya kipindi changu ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuweza kuitambua tiba asilia na kuweza kuisimamia na kutupa moyo sisi tunaosimamia tiba asilia tunaifanya kuweza kuwa na moyo zaidi wa kuweza kupambana na maradhi yanayosumbua na pia kuweza kuwa ni watafiti wakuu kuweza kuzidi kuitafuta miti, kwa sababu tulikuwa tunafanya hii kazi, ilifikia muda tukaona kwamba tunafanya kazi ni kama ya utumwa kiasi kwamba haitambuliki. Inatambulika na tumesajiliwa, lakini mwisho wa siku tunaonekana waganga wa kienyeji ni waganga wa kienyeji tu, hawana support. Lakini kitendo cha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mimi nasema kwamba namuombea dua na Watanzania tunamuombea dua, Mwenyezi Mungu amweke miaka yote ili aweze kupambana. Na kama ingekuwa katiba inaruhusu, sisi tungesema kae tu mpaka mwisho wa maisha yake, kwa sababu anaipambania nchi, pia anatenda haki kwa kila upande, habagui, azalau kwamba huyu kwa nini anafanya hiki. Anajua yeye ni Mtanzania, aliyozaliwa Tanzania, aliyokulia Tanzania, anaupenda Utanzania wake na pia na kukisamini ambacho kipo ndani ya Tanzania na kuwasamini kila mtu katika fani yake, ili mradi anafanya kazi bila kuvunja katiba ya nchi na bila kuvunja sheria iliyopangwa na nchi. Kwa hiyo mimi nimpongeze mheshimiwa kwa kuweza kuijali na kutupa moyo na kuipa nafasi tiba asilia ili kwamba iweze kufanya kazi na kuwasaidia Watanzania. Tumeona katika kipindi cha tatizo hili la corona, kwa kweli watu tumejitahidi sana kutumia miti, tumetumia sana nyungu, na kweli imekuwa ni kitu kikubwa ambacho kimeweza kupunguza kwa haraka kasi ya maambukizi, na Watanzania wote mmeona, na mpaka leo watu wanaendelea, na mpaka ninavyoongea mimi sasa hivi bado naendelea na zoezi langu la nyungu, kwa sababu nina familia kubwa, nina vijana wasanii, pia nina wagonjwa na wahudumia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa imani na kuweza kuisimamia tiba asilia vizuri, tunaona mafanikio ambayo yametokea katika nchi yetu. Kwa hiyo nachoomba ni kumwombea dua na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kulitambua hilo, na tutazidi pia kumwombea ili tuidumishe tiba asilia na tuidumishe Tanzania yetu katika matatizo mbalimbali kwa kuweza kuyadhibiti kwa kutumia kile tulichokuwa nacho tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Badala ya hapo nasema amina. Watanzania wote muendelee kuiangalia chaneli yetu ya YouTube inayoenda na kwa jina la Tabibu Ntamba na Mungu, na pia kuwa ni watu wa kuchangia, na pia kama kuna mtu anahitaji kupata maoni, kuuliza swali, namba zangu zinapita hapo chini ya skrini. Unaweza kuuliza swali, ukauliza unachokitaka bila gharama yoyote. Mimi nitakusaidia na nitakushauri pia, kwa sababu katika fani hii ya tiba asilia nimo katika miaka mingi sana. Kwa hiyo ni mzoefu wa miti na naelewa kile ninachokifanya. Asanteni sana.